Kwanza kabisa nipende kuambia wananchi na wapenzi watazamaji wa televisheni hii kwamba huu ni mwezi wa msamaha kwa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari au kwa watu wanaomiliki silaha kinyume cha sheria. Ehe, huu ndio mwezi wa msamaha. Lakini msamaha huu pia unakuja na msingi ambao tunasema kwamba ni tangazo la serikali namba 537 la tarehe 28 mwezi wa 8 2025.
Okay.
Ambalo linakuja kwa mujibu wa sheria ya udhibiti wa silaha na risasi 2015. Lakini vile vile tunakuja kuiona inakuwa ni government notice ya msamaha wa silaha na msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari ya 2025. Ehe, ambapo tunaona sura ya 223 ya sheria ya udhibiti wa silaha inaelezea. Lakini pia notice pia imekuja na imeletwa na chini ya kifungu namba 66 kinachompa dhamana na mamlaka waziri wa mambo ya ndani ya nchi na mamlaka za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar zinazohusika katika masuala ya nini ya udhibiti wa silaha kule Zanzibar. Kwa hiyo kwa kushirikiana wote sasa ndo hichi kifungu kinawapa dhamana ya kuweza kutoa msamaha kwa wausalimishaji wa silaha haramu kwa hiari. Lakini pia mbali na hapo tunakuja kuona kwamba nchi yetu ni nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa UN, ambapo Julai 18 nchi yetu iliweza kuhudhuria mkutano wa Baraza la Usalama pale New York Marekani, ambapo moja ya makubaliano na maridhiano na mikataba iliyosainiwa ni mapambano dhidi ya uzagaji wa silaha haramu. Lakini pia vile vile tunakuja kuona nchi yetu pia ni mwanachama wa Umoja wa Afrika AU, ambapo wao kuna kikao kilifanyika kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 4 pale Julai 2017 Addis Ababa Ethiopia. Lakini ajenda kubwa ilikuwa ni mapambano dhidi ya uzagaji wa silaha haramu, ambapo walitenga tarehe 1 Septemba hadi tarehe 30 Oktoba kila mwaka utakuwa ni mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari.
The Bantu, the Bantu.